Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 25, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ezra sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6. Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 16 mpaka ya 18. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa, karibuni katika tafakari ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Injili hii inatualika tutafakari juu ya maisha katika nuru, yaani katika Kristo, tukitambua wazi kwamba katika Agano Jipya neno nuru limetumika kumwelezea Kristo mwenyewe kama ndiye nuru, tukirejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 9 na nukuu, kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika uwingu. Wapendwa, nuru halisi ndiye Kristo mwenyewe. Wapendwa, kwa ubatizo mimi na wewe tulipokea mshumaa, ishara ya nuru, yaani tulifanywa kuwa wafuasi wa Kristo. Hivyo tulialikwa kuwa nuru kwa watu wote kwa matendo na maneno yetu, yaani matendo na maneno ya aksi maisha ya Kristo kwetu, ili ambao hawajamtambua Kristo katika maisha yao waweze kuangaziwa kupitia sisi kwa maisha yetu tunayoishi, ili wamrudie Kristo katika maisha yao. Wapendwa, tunaweza kudhihirisha maisha yetu katika nuru, yaani katika Kristo. Moja, kama tutaishi maisha halisi ya Kikristo, yaani kama tutajiweka wazi kwa wengine kwa kuishi Ukristo wetu ambao tumepatiwa kama zawadi, ili watu wengi waangaziwe, kama ambavyo taa inapowashwa huwekwa juu ya kiango ili iwaangazie watu wote. Ndivyo maisha ya Kikristo tunayopaswa kuyaishi. Mbili, kama tutatumia karama zetu kwa uaminifu ambazo Kristo ametupatia kwa ajili ya wokovu wetu na wengine, tutambue kwamba kwa karama zetu ndizo zitakazowaangazia watu wengine kumtambua Kristo, kama vile kuhubiri, kuponya, kushauri, kufundisha na kuimba. Watu wataona nuru kupitia huduma hizi. Na katika Injili Yesu anakazia zaidi kwamba kile tulichojaliwa kama hatutumii atatunyang'anya na atapewa mtu mwingine ili atumie kwa ajili ya wokovu wa wengine. Wapendwa, tukiishi katika nuru, Injili takatifu inatuambia kwamba hakuna kitu ambacho hakitafunuliwa, kwa sababu Kristo ni zaidi ya kila kitu. Tunatambua wazi kwamba nuru huangaza hata kwenye giza na giza hutoweka. Ndivyo ambavyo tukiishi katika nuru, yaani katika Kristo, ndivyo tutakavyoweza kutambua mema na mabaya, na hivyo tutaenenda katika kweli, yaani katika kutenda mema na kuacha mabaya. Hivyo wapendwa, tuendelee kumwomba Kristo aendelee kutujalia ujasiri wa kuishi kiaminifu katika nuru, ili watu wengi waokoke kupitia maisha yetu ya kila siku, yaani kupitia sisi watu waone faraja, huruma, upendo na msamaha. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Jailos Mgaya wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,